Halo! Kila kibaka na polisi wake, kila mwanamke na bibi yake. Kariakoo na Gongo la Mbali, wapi Mboto? Halo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Eh,
Kwa hiyo sasa nikajifunza vitu viwili. Kwanza bei ya rasta shilingi 1500 katika kusuka bunda 4 mpaka 5, na wanasema mali hapa gharama ya kusuka ni kubwa, ni shilingi 20,000.
ehe, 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 20,000 ni sahihi.
Akasema, akana niambia sasa, baba, unajua hizi nywele zangu mimi huwa siweki dawa siku zote.
Ehe,
Nywele zangu nikiweka dawa siku zote zitakatika, zinakatika.
eh, eh,
Kwa hiyo nywele zangu nataka ziwe hivi hivi. Nikasema, "Eh, mwanangu we.
eh.
Haya mwanangu, nasuka wakakuone huko."
Wanakuona upendeza, ni kweli, mtu atakuwa na muonekano mzuri. Eh,
Kwa
leo umelipa hela ya kusuka mtu leo.
leo nimelipa, yani leo baba nimelipa pesa ya kusuka.
Eh, nzuri, ndo mwanao huyo, ufanyeje sasa?
Nikasema, maisha. Lakini waliozaa watoto wa kiume hawana hiyo kesi.
Changamoto. Sasa nikwambie, yaani wa kiume ndo ana gharama zaidi. Yaani wa kiume ingekwambia hapo, baba, mi nataka buti na mtoto wa dadangu.
Ehe.
Kwa hiyo akamwambia mama, mimi yani fanya utakavyofanya, ila nataka ununulie kiatu kinaitwa sijui nini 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 nini, wale wanyama wale wanaokaa kwenye mabarafu mabarafu wanaitwaje wale mambweha.
Mhm. Kangaro. Kangaro.
Ehe. Akamwambia nataka hicho kiatu. Hiyo mimi hofu sijui. Tukatoka siku tunaenda kuzunguka dukani, hicho kiatu kinauzwa shilingi 99,000, kasoro 10,000 laki. Dada akasema hamna mwanangu, simchezee. Akampigia simu, mwanangu ndo hiki, akasema ndo hicho hicho mama, mama ndo hicho hicho mwanangu, 99,000. Haya, unataka suruali gani? Sijui kuna jinsi, sijui inaitwa jinsi nini, sijui kuulizia hiyo suruali 45,000.
Yesu wangu. Ay, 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 ay.
Hiyo t-shirt anayotaka, yani mpaka tumekuja kupiga hesabu tuna 320,000 yani ndo mavazi anavaa. Dada akasema wewe usimchezee wewe, tembea hivyo hivyo. Akaambia basi mama, kiatu tu, kama hizo zingine umeshinda kiatu tu mama.
Eh.
Umeona? Sasa ni bora hao wa kike kuliko wa kiume. Wa kiume yani ndo gharama kubwa zaidi.
Nimecheka kimoyomoyo pale, nacheka nacheka, da, kumbe usione rasta hivi zimemaliwa, kumbe zimepachikwa kichwani, kumbe gharama
Eh, zina gharama kweli. Yaani ndio maana mimi niliachana na haya marasta eh.
kweli eh?
Ah, niliachana nayo, yana gharama kubwa sana yaani na unaweza ukakuta kama huyo anajielewa, anakaa nazo miezi 2, mwingine anakaa nazo wiki 2 amefumua, anasuka nyingine.
Mm. Mm. Eh bwana.
Yaani ni yule ana ustaarabu wake, maana akisema miezi 2 anakaa nazo, ataenda ataziosha, kwa sababu nywele yake si ya kawaida.
Mm.
Ataenda anaziosha, anakausha kwenye dryer, zinapakwa mafuta, zinaendelea na maisha.
Ah. Kwa hiyo bwana, ni gharama, ni gharama sana.
Ni gharama hayo madude basi, gharama sana.
Hiyo yo dawa dawa dawa, nilimuomba mchuzi kidogo kanijazia ukawa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.